Maswali na majibu ya fasihi simulizi. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Ikiwa kweli wewe ni mkasa mwanangu, nami ndimi nilimpa uhai mwana unoringia. Anokufanya upite ukinitemea mate, chakula kuninyima, wajukuu kunikataza ushirika. Mungu na waone chozi langu, wasikie kilio changu. Misimu na waona uchungu wangu, radhi zao wasiwahi kukupa, laana wakumiminie, uje kulizwa mara mia na wanao. Usiwahi kufurahia hata siku moja pato lao, watalokupa likuletee simanzi badala ya furaha. Wakasa wanao wasikuuguze katika utu uzima wako. Swali la A. Tambua aina ya mazungumzo haya na utoe sababu. Alama 2. Maapizo. Kwa nini? Mhusika anamuomba Mungu kumwadibu mkasa mwana wake kwa kumpuuza. Ba. Eleza sifa mbili za nafsi nenewa. Alama 2. Mchoyo anamnyima chakula mzazi. Mwenye dharau anadharau mama mzazi. Cha. Taja na ueleze sifa nne za kipera hiki cha fasihi simulizi. Alama 4. Hutolewa kwa watu walioenda kinyume. Hutolewa kabla ya kula kiapo. Yanaweza kutolewa na ambaye aliathirika. Huaminiwa kuwa yataleta maangamizi. Hutumia lugha fasaha. Hutumia lugha yenye ukali. Da. Unanuia kutumia mbinu ya maandishi kuhifadhi kipera hiki cha fasihi simulizi. Eleza faida na hasara za kutumia mbinu hii. Alama 6. Faida za maandishi. Si rahisi kusahaulika data, hufikia vizazi vingi, si ghali, si rahisi data kupotea, hasara au udhaifu, kiimbo, toni, ishara hupotea, uhai halisia wa fasihi simulizi hupotea, watafiti kuandika wanayoyataka au wanayohitaji. Hadhira hupoteza fursa ya kushirikiana. Kwa nini? Huwafikia tu wanaojua kusoma. E. Eleza faida tatu na hasara tatu za mefiga. Alama 6. Huelimisha jamii, wanajamii, ni kitambulisho cha jamii, huonyesha matarajio ya jamii kwa vijana, huendeleza na kuhifadhi utamaduni wa jamii, hukuza uzalendo, huhimiza na kukuza umoja wa jamii. Hasara nitaiweka katika YouTube hivi karibuni. Asante kwa muda wako.